Hapa swali ni kwamba je, atapatikana mchezaji kama Aziz Ki, yani namba 10, funguo namba 10 kitasa kwa upande wa klabu ya kikosi Yanga wana Jangwani, kwa sababu tayari kocha Rulani Mokwena, kocha wa Mamelodi Sundowns, yani ameingia miguu yote miwili kwa Aziz Ki, Aziz Funguo, na mpaka sasa kupitia exclusive interview ya Wasafi, rais wa klabu ya Yanga, Rais Engineer Hersi, aliweza kuweka wazi kuhusiana na ofa ambayo klabu ya Mamelodi Sundowns imeweza kuweka kwa mchezaji wao namba 10, lakini pia ni moja ya mchezaji tegemezi kwa upande wa klabu ya Yanga. Yani tukizungumzia the most three valuable players katika klabu ya Yanga, basi bila shaka Aziz Ki, Pacome Zouzoua, lakini pia na screen protector Djigui Diarra. Lakini nikisema ni wapi na wanyongeza, basi Ibrahim Abdullah Bacca, lakini bila kumsahau pia na Yao Kouassi Attohoula. Yani hapa tunatimiza ile 5 best player na valuable player kwa upande wa klabu ya kikosi Yanga wana Jangwani. Sasa turejee kwa upande wa Aziz Ki, naweza nikasema kabisa kwamba kwa msimu unaofuata, lakini pia kwa mkataba wake ni kwamba hawezi kuongeza mkataba kwa sababu huwezi kushindana na mtu mwenye fedha. Yani klabu ya Yanga ikashindana na Mamelodi ni jambo ambalo haliwezekani, na tunajua CV iliyo kubwa sana kwa upande wa klabu ya Mamelodi. Kwa hiyo kwa Aziz Ki, yani kutoka Yanga na kwenda kwa Mamelodi ni jambo ambalo nafikiri halifichiki, lakini pia halipingiki. Sasa ni upande wa ofa, kwa sababu kulikuwa na dodoso kuhusiana na bilioni 3.1. Sasa ni moja ya ofa ambayo kama endapo Mamelodi wanaweza karidhiana vizuri na uongozi wa klabu ya Yanga, basi huenda ikawa ni nafasi nyingine tena ya klabu ya Yanga kujipatia faida nono ya kuweza kufanya usajili unaofuata wa msimu unaokuja. Bwana, tukutane kwenye comment za hapa na pale. Hii ni Hatuboi Media, always cha msingi tu ni kuweza kufanya ni kusubscribe.